Mwiroreri wa ceceni ya Mwaminifu, nĩndakũgeithia wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ, na rĩu nĩngwenda ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩndagĩũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũũmanĩrĩria. Hujambo popote pale ulipo, nataka nikaweze kukukaribisha rasmi siku hii ya leo katika kipindi, na ninaamini ya kwamba utaendelea kubarikiwa. Usikate tamaa, kwa sababu bado tumaini lipo, na kama vile huwa ninavyokuambia ni kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Unaweza ukaibadilisha kwa sababu Mungu yuko. Jana imekwisha na huwezi ukaiona tena, lakini kesho iko mikononi mwako. Leo hii nimetembelewa na mgeni na nataka ukaweze kumjua. Leo tunaongea kuhusu safari ya wokovu. Natamani ya kwamba ukimwangalia mgeni wetu ni mzee, na ni mzee ambaye anaheshimika, ni mzee ambaye yuko na miaka, naamini ya kwamba ile miaka ambayo yuko nayo katika safari yake ya wokovu hajakosa changamoto, hajakosa hali za kufanya kana kwamba anaweza akawachana na wokovu na kurudi nyuma, lakini vile ninavyomjua ni kwamba Mungu yungali amemshikilia na yeye bado ameendelea kumpenda Mungu katika miaka hiyo ambayo amekuwa nayo katika miaka ya kuokoka na vile vile katika hali yake ya kuendelea na maisha haya ya ulimwengu. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 07214892. Hiyo ndiyo namba ambayo unaweza ukatuandikia ujumbe nao na tukawasiliana katika hali ya SMS, na kule kwa YouTube channel yetu ni Mwaminifu Television, na hapa hapa kwa Facebook, my Facebook page ni Mwaminifu Television. Usikose kutufollow, usikose kulike hizo page zetu, na kule kwa YouTube channel tafadhali usikose kusubscribe. Tuko na namba nyingine ambayo unaweza ukatupatia support yoyote ile ambayo utasikia kana kwamba Mungu atakusaidia ili runinga hii ikaweze kukufikia pengine mahali ulipo, na hiyo namba ni 0700915054. Namba hiyo iko tu hapo ya screen yako ni 0700915054. Na kwa sababu hiyo majina yangu hayajabadilika, naitwa Joel Barton na mimi ndiye nakuletea kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Naamini ya kwamba utabarikiwa kwa ule muda ambao tutakuwa nao. Karibu sana ili tukaweze kuendelea. Ninakupenda, na kwa sababu hiyo wacha nikaweze kusalimia mgeni na nikaweze kumpatia nafasi akusalimie, akwambie majina yake vile ambavyo anavyoitwa na mahali ametoka, na ili tukaweze kumwelewa zaidi na kujua safari yake ya wokovu vile ilivyo.
Ndio.
Karibu sana mzee.
Asante msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu, jina langu ni John Kibaru, ni mwenyeji wa eneo la Mpeketoni na kwa hivi sasa niko upande wa Nairobi, na ningependa kukusalimia salamu za Bwana wetu Yesu Kristo, na zaidi ya hayo ningependa kukuelezea kuhusu safari yangu ya wokovu. Mimi mwenyewe nilizaliwa katika nyumba ilikuwa ni ya upikaji wa pombe, lakini kwa bahati nzuri nilipokomaa kufika kiwango cha kwamba kujitambua, Bwana Yesu akaniokoa. Na pia katika wokovu hakukosi changamoto, ila tu ni ukizidi kuomba. Nimepitia mazito, lakini bado nimesimama nikitarajia kwamba paliposalia Bwana anaendelea kupatengeza vizuri na atazidi kunibadilisha kiwango cha mapenzi yake, maana ulimwengu si mwepesi, una mazito yake, lakini katika mambo yote kumwomba Mungu kunafaa sana na kukaa katika furaha ya Kristo.
Amen.
Msikilizaji wetu, ningependa kukujulisha kwamba kunalo tumaini. Wanaokaa katika Kristo Yesu wana matumaini mazuri, wanajivunia kuwa na wokovu, maana wokovu ni chombo cha dhamana maishani mwa mtu ambaye ameamini. Ninaposema hivyo, nimepitia mazito, lakini katika hali yote ninajua kuna Mungu ambaye anajali watu wake, Mungu ambaye anafikiria wapendwa wake, Mungu ambaye alijitoa, Yesu Kristo ambaye alijitoa dhabihu takatifu ni kwa ajili yetu na ni kwa ajili yangu mimi binafsi. Ninaposema hayo, nimepitia mazito, lakini katika hali yote naamini kuna Mungu.
Naam.
Asante.
Nimesikia ukisema kwamba wewe ni mwenyeji wa maeneo ya kule Mpeketoni, kule Lamu, na nikasikia umetangulia kusema kwamba ulilelewa katika nyumba ambayo ilikuwa inapikwa pombe.
Hasa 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 inapikwa pombe.
Sasa hii nyumba ambayo ilikuwa inapikwa pombe ni kule Mpeketoni, umezaliwa Mpeketoni ama mlitoka sehemu nyingine mkapelekwa Mpeketoni na wazazi?
Tulitoka sehemu za Loitoktok ambako ndiko tulikuwa wazazi walikuwa ni wanabiashara ya upikaji wa pombe, lakini baada ya muda miaka ya 68 kuja 74 ndio tulihamia Wa Mpeketoni
So Mpeketoni mulienda miaka ya 74.
74.
Sasa saa hiyo uko na miaka kama ngapi?
Nilikuwa na miaka kama 18 hivi, nilikuwa kijana barobaro.
Oh, so ulikuwa kijana tu barobaro. Kwa hivyo sasa hii miaka ya kutoka sasa hapo utotoni mpaka hii miaka ya 18 ndio uende Mpeketoni, wewe umelelewa katika hali ya pombe.
Nyumba ya pombe ambayo ilisababisha mambo makubwa sana katika nyumba yetu, mabaya mabaya katika nyumba yetu hasa
Mambo mabaya tuseme. Katika nyumba yenu ambayo sasa maybe yalibadilisha maisha yako na njia ambayo hukuipenda wewe.
hasa. Hata tangu, hebu niseme kwa kifupi, tangu nilipooa hata watoto wangu hawajaona nikinywa pombe.
Uliichukia.
Niliichukia kulingana na yale niliyopitia kutoka kwa wazazi ambao walinizaa.
Kwa hivyo huwezi ukaadvise ama ukapendelea mtu ambaye anakunywa pombe na kumwambia aendelee kukunywa pombe kwa sababu inaonekana kwamba haijengi pombe.
Ningeliomba kuwapa ushauri ya kwamba hasa vijana, hata na wazee wa rika yangu, mtu ambaye anakunywa pombe kwa sasa hana matumaini mazuri katika maisha yake, hana matumaini mazuri, na pombe haiweki, ila tu ni hasara tu.
Sana sana hawa vijana.
Wale wanaokunywa pombe especially vijana wadogo wajifahamu kwamba maisha yao yako hatarini, maanake hakuna kitu unaweza kujivunia kuweka ukiwa mlevi. Utajikuta tu ni hasara unaenda, na mwisho wa hasara ni majuto. Hasa
Sinasikia wanasema inaondoa stress.
hakuna stress, ni shida juu ya nyingine.
Hakuna stress. Sasa haiondoi stress pombe.
Pombe haionyeshi stress, ni shida juu ya nyingine. Maanake utaweza kuwa na pesa umezikunywa zote, na asubuhi wakati unakunywa unajihesabu kuwa ni mtajiri, lakini asubuhi ukija kugutuka ni tajiri, lakini umejaa pesa, lakini ukija kugutuka asubuhi yake huna hata ya kununua sukari ama kibiriti ama chumvi.
Ukinywa wewe unajiona ni mtajiri. Umejaa pesa. Ndio. Kwa hivyo pombe imeharibu mambo mengi.
Imeharibu watu wengi maishani mwao
Na pengine maisha yako yangekuwa mazuri kama ungelelewa na msingi wa wokovu.
sana, hasa hasa hasa. Lakini sijuti, manake Yesu alinipata na akanishika, na hata leo najivunia kuwa uzeeni alinipata uzeeni, na najivunia kuwa na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninaona kuna baraka. Sijuti, manake ule muda ukishapita huwezi kuhesabu kwamba
Kabisa, walisema yakimwagika hayazoleki.
hayazoleki. Kwa sasa nasikia niko mahali ndipo ni hasa.
Safari yako ya wokovu ilianza lini?
Safari yangu ya wokovu ilianza tuseme mwaka wa 80,
Miaka ya 80.
miaka ya 80,
Tuseme sasa kutoka miaka ya 80 mpaka leo tuko mwaka 2021.
na hasa nimekaa katika wokovu, na katika wokovu hakukosi changamoto.
Hiyo ni miaka karibia 43.
Maanake hata kuna wakati nilijikuta nimetoka katika wokovu, lakini kwa ajili ya huruma za Mungu pia nikajaliwa kurudi.
Ndio.
Hilo ndio jambo anaweza kujivunia, maanake Mungu hakunitupa. Mwanadamu anaweza kutupa, lakini Mungu hakunitupa.
Kabisa.
Na hata leo najisikia kusimama, nasikia kujivunia wokovu wa Yesu Kristo. Hata nikiwa mzee sijuti, si hesabu yaliyopita, na hesabu baraka maradufu kukaa kwa Kristo.
Amen.
Amen.
Unahesabu muujiza baada ya mwingine.
Muujiza hasa hasa hasa.
Kukaa kwa Yesu hakuna hasara.
Kuna raha, kuna raha
Kwa sababu sasa hata vile ninavyokuona umekaa, Mungu amekutengeneza.
hasa
Mungu amekufanya ukae urembeke tuseme, na ukae vizuri. Kwa sababu ukiangalia wazee wa rika yako wengine wamekufa, wengine sasa hata ukiwaangalia ni wazee kuliko wewe, unaona sasa.
hasa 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 hasa,
Lakini kwa sababu umejificha kwa Yesu, neema ya Bwana imekutosha.
neema ya Bwana hasa
Ingawa mambo ni mengi, lakini neema imekutosha. Umesema kwamba kuna sehemu ilifika ukasikia ni kama kwamba umeweza ukawachana na wokovu na ukasikia sasa umechoka, lakini kwa neema zake Mungu akakuregesha, akakurudisha kwa upendo wa Mungu alionao ndani yetu.
hasa. Akanirudisha hasa hasa kabisa,
Akakwambia, mwanangu, bado niko hapa, njoo, bado ninakupenda.
hasa hasa kabisa.
Ni vizuri. Tunaendelea vizuri mpenzi mtazamaji, na umesikia ushuhuda wa mzee, safari yake ya wokovu vile ambavyo alivyoenda, kusema kwamba kuna wakati alikuwa ametoka lakini akarudi, na hivi hajuti kukaa ndani ya Yesu, hajuti kukaa katika wokovu. Sijui uko na miaka mingapi hapa ambapo unapotutazama, maybe wewe ni mzee, maybe wewe ni kijana, maybe wewe ni mama, sijui umri wako uko na miaka mingapi. Mzee sasa yuko na miaka 42 tuseme tangu alipompokea Yesu, Na hivi tunavyoongea ni kwamba anasema hata asikie sauti nyingine hawezi akarudi nyuma. Amemtazamia Yesu na ameangalia mbele, anatazamia wokovu wa Yesu, na ile siku Kristo atarudi aje amchukue akampatie uzima. Kwa hivyo tunaendelea vizuri na umesikia vile ambavyo mzee anasema ni kwamba alilelewa katika nyumba ya pombe. Wewe unayekunywa pombe siku hii ya leo, nataka nikujulisha kwamba kuna wengine walikunywa na wakaikosea maana, wakawachana nayo, sababu pombe haijengi ila inabomoa, inabomoa, inabomoa manyumba, ndoa za watu zinabomoka kwa sababu ya pombe, watoto wanaharibika kwa sababu ya pombe, hata ndoto zako zinaharibiwa kwa sababu ya pombe. Si uachane nayo, uje kwa Yesu na akaweze kukuneemesha kama vile ambavyo amemneemesha mzee siku hii ya leo. Tunaendelea na tunaendelea vizuri. Ningependa nikaweze kumpatia mzee dakika za mwisho mwisho, pengine ungekuwa na neno la mshauri kwa sababu ya mtu ambaye anatutazama, anasikia kana kwamba sasa vile ambavyo anavyoenda katika safari yake ya wokovu amechoka. Unajua sasa dunia hii mzee imejaa shida, dunia hii imejaa matatizo, dunia hii imejaa changamoto za hapa na pale.
Sasa kabisa kabisa,
Mimi kuna mtazamaji pale anatuangalia leo na anasema kwamba mimi nimeokoka miaka 2 nimechoka, niko na mwaka mmoja tangu niokoke na sasa nasikia ni kama hii safari inanilemea.
sasa
Niko na miaka 5 tangu nimpokee Yesu na yale mambo nilitarajia sio ambayo ninayoona, nasikia kuchoka. Sijui ungempatia ushauri gani pale mzee, ila ni mama ama ni kijana, na sana sana hawa vijana, kwa sababu hawa vijana unajua sasa wamemkataa Bwana, wamemkataa Yesu, wanaenda kule kwa shetani, wanaruliwa.
kabisa
Sasa mtu akikwisha ndio anakuja kwa Yesu.
kabisa.
Sijui ungetoa ushauri gani kwa mtu huyu ili ukaweze kusimamisha, ukaweze kumpatia neno la tumaini na neno ambalo litaweza kumsaidia akaweze kuendelea na hii safari ya wokovu, kama vile ambavyo unasema huwezi ukarudi nyuma.
Sasa ushauri wangu ni kwamba vijana, watoto wetu ama watoto wangu, wasia wangu wa kuambia ni kwamba kila mmoja ajipime. Wengi wanasema wanalia kwamba hakuna kazi. Unakuta kijana ako na muguka, ako na unga, ako na bangi.
Unga hii ya sima.
Unga huu ule wanakunywaga, sijui, hapana, unasikia wakiita unga.
Oh, si unga wa sima. Oh, inaitwa unga.
Ako na pombe, ako na mambo mengi ambayo vitu vyote ziko na mtu mmoja, na ni mtu huyo mmoja anavitumia, na hakuna kitu ambacho anasema amepewa, ila ni kununua.
Okay. Ehe. Hizo vitu zote ziko na mtu mmoja.
Mnaposema kwamba hakuna kazi, mwajidanganya wenyewe, maanake vitu hivyo vyote unanunua na pesa, na kama ungelikuwa kwa Yesu vitu hivyo vyote ungelinunua, ungenunua kitu cha kukujenga mwili wako, na zaidi ukiwa kwa Yesu unazidi kujengeka kiroho. Yangu ni kukuambia ya kwamba kijana, achana muguka, achana na bangi, hizo zote ni dawa za kulevya, achana na uraibu wa kila aina, mkimbilie kwa Yesu. Kwa Yesu utakaa maisha yenye raha, maisha ambayo hata ukikaa husikii kuwa na stress, maana kwa Yesu hakuna stress. Kilichoko tu ni furaha maradufu. Na ukikaa kwa Yesu utazidi kufurahia maisha yako ya sasa na ya baadaye, manake baadaye utajitwalia uzima wa milele, na kwa wakati huu utakuwa na maisha mazuri, maisha yanayopendeza, maisha ambayo ni ya una mawazo mazuri, maisha ambayo akili zako hazijachotwa na ulimwengu. Kwa hivyo kijana, ningelipenda kuambia kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna furaha. Jitwalie Yesu uokoke, upate kula matunda ya kiroho. Mungu azima kubariki. Hata na furahi ninapokutazama wewe kijana, naona maisha yako yameenda vibaya, lakini ukija kwa Yesu maisha yako yanakuwa mazuri, unakaa. Mimi ni mzee na hata unavyoniona si kwamba niko na magari barabarani, si kwamba niko na mameli ama na nini, lakini nimejitwalia Yesu. Ninakaa mtu asiyekuwa na stress, najua ninachopata ninatosheka na ninaridhika. Na wewe ningependa ukae maisha ambayo kama ninayoyakaa, na Mungu atakubariki na Mungu ataendelea kukubariki. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu ambaye anatujali, Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Na wewe kijana, ningeliomba uje kwa Yesu na upate kuja unishikilie pia, nishakuwa mzee, na wewe ili tusimame na kazi ya Mungu, nikufundishe paliposalia, ili upate kukaa katika wema wa Bwana. Mungu akubariki
Kwa hivyo sasa kumpokea Yesu ni utajiri tosha.
sana maradufu,
Umeshinda mtu ambaye ana magari na mamilioni na mameli na hana Yesu.
hasa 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 anako na stress mengi sana, lakini mimi napopata kasema kangu Chakula natulia, namwambia Mungu santi kwa ajili ya kunipa uzima.
Unakula unatulia. Bwana amekupa amani. Ehe. Amen.
Na nikila kasima kangu ninalala, ninamwita Mungu, na asubuhi ninaamka, naenda katika shughuli za kawaida.
Mm. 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 Mm.
Sijivunii maisha mabaya, najivunia hayo ambayo Mungu amenipa, na ninasikia kuridhika na kutosheka.
Mm. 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 Mhm.
Amen.
Na huyu mwenye sasa naye ameoa na anakunywa pombe.
Yule ameona anakunywa pombe ana maisha mabaya sana, manake hiyo pombe ndizo zile pesa angelikuwa akiweka kama akiba ya kesho, na ili mtoto wake asije akakosa elimu akajivunia ulezi mzuri wa mzazi wake.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo pombe hailipi, ni hasara maradufu.
Mm. Mm. Pombe neno la mwisho hailipi.
Pombe hailipi.
Ndio.
Hata nakwambia msikilizaji mwenzangu, pombe hailipi na hakuna siku italipa, hata uwe milionea, pombe hailipi.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Thank you. Tutaweka kikomo kipindi siku hii ya leo, tutafika hapo na tunashukuru sana kwa sababu ya utazamaji wako mwema. Endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Tulikuwa na John Kibaru siku hii ya leo, pengine kesho ni wewe ambaye nitakaye kuita inihitaji tukaweze, pengine ungekuwa na ushuhuda ambao ungependa watu wakausikie, ambao utajenga mioyo ya watu. Endelea kututumia ujumbe na kuandika pale comment zako, na tukiziona tutakuja na kuwasiliana na wewe. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Tutaonana wakati huo mwingine hapa hapa ndani ya runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Mzee, tumefurahia sana kwa sababu ya kuja kwako, na tukikuhitaji siku nyingine, najua tukikuita utakuja.
Asante, nitakuja.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana na uwe na wakati mwema.